Vita vya maneno kati ya Haji Manara pamoja na Dulla Makabila vinaendelea. Kuna hii hapa screenshot nyingine ambayo inaonyesha majibizano kwenye DM kati ya Haji na Dulla. Kinachoishilizia kule juu, mi hata sioni unachomaindi, kwani we mzungu kaka? Yale majibizano kutokana na wimbo wa kudis Zailisa kutoka kwa Dulla Makabila. Kwa hiyo kwenye hiyo ngoma sana anamuita mzungu. Hicho ni kitu ambacho Haji amekasirika. Anamwambia endelea tu, ila soon utajua faida na hasara za kutaka kiki. Usisahau kupeleka na hii. Halafu shahidi wa video yako feki ulivyomjinga umetuma message. Mimi sitapambana na wewe na sitakupa kiki kwa sababu mwanamke naye ndani, wewe endelea kulialia. Dulla akamjibu, mi kwani kosa langu nini Haji? Mbona sikuelewi? Halafu hizo kauli za kusema eti mwanamke naye ndani sio za kiume kabisa. Usitake wanaume wenzio tuanze kukutilia mashaka. Haji akamjibu, nani mwenye tabia za kike sasa? Unamposti mme mwenzio? Kaka hii moja ya kucheka. Unamposti ex aliyokukataa? Unajiliza kutwa. Ukiachwa kubali, nasoma comment zako uone unavyoshambuliwa. Huyu tena sahau na utaishia kumuona Insta tu. Kaka hii moja ya kucheka. Dulla akamjibu, Haji kama vipi tafuta promoter tupigane. Naona maneno yamekuwa mengi. Alafu Dulla akamalizia na kicheko. Kama ambavyo unaona, labda nikuulize mwana SnS, katika mazungumzo haya nani unahisi povu linamtoka zaidi? Niambie katika sehemu ya comment. Sasa tambo za Haji zimeendelea. Amekuwa akimposti mchumba wake Zailisa. Kuna video alishare akaandika, acheni tu mke wangu chuma balaa, mashallah, kiasi waimba chakachaka wakumbuke shuka asubuhi. Pie kaka emoji hizo. Akaja kuweka hii hapa picha ambayo ni picha kama sita hivi za Zailisa, na akaandika, yes, hili gauni limenakshiwa kwa vito vya madini ya Tanzanite. Rudia tena kwa herufi kubwa, Tanzanite. Sema tena Tanzanite. Zai kuna wakati anakuja kama twiga, kisha anakuja kama Genevieve Nnaji, nawe inakataa. Baadaye namuona Malkia Sheba huyu hapa, halafu inanikatalia tena. Mwisho namuona Rihanna mbele yangu. Nyie, nyie, nyie. Hata huyo inagoma bana. Yes, inakubali kwa Zai Buga tu original. Hebu ngoja sasa ni waase jambo wanaume wenzangu, cause na experience kubwa katika eneo hilo. Wapendeni sana wake zenu na wapeni matunzo kwa kadri utakavyojaliwa. Wapeni na furaha na upendo. Kisha msikubali kuwaacha huku bado mnawapenda. Cause kina Buga tupo na tunajua thamani ya hivi viumbe. Vinginevyo mtakuja kuonekana wenda wazimu. Si mnajua ukikiona cha nini kina Buga tunasema? Kaka emoji hizo. Na ikibidi mmeachana basi kubali matokeo na move on. Kubali kuachwa. Na hapa ile falsafa ya kata mti dash dash ndio mwake hasa. Otherwise utakuwa unabadilishana makopa ya jalalani na kinachite ukae na kejeli juu hakuu. Wasia tu na kwa nia njema kwenu wakulungwa wenzangu. Kaweka emoji ya kushukuru. NB again and again and again. Sema tena Tanzanite. Watu wanacheka sana kikweli, jinsi ambavyo Haji Manara anavyompamba Zailisa. Lakini kamalizia kukumpa dongo hapa Dulla Makabila, kamwambia kile kile alichomwambia kwenye conversation zao kwenye DM kwamba ikibidi mmeachana basi kubali matokeo na move on, kubali kuachwa. Kuonesha kwamba Dulla Makabila hajali yote yanayosemwa na Haji Manara. Ameshare hii hapa video, halafu akawa ameandika, mi nadhani tungesubiri ndoa ipite kwanza. Akaweka emoji ya kucheka. Tuendelee kusikiliza wimbo wetu pendwa wa Furahi. Hebu sikia alivyocheka kwa dharau.
Wewe semeni su semeni su bwana, tuko Dodoma.